Uhaba wa dawa mjini Malindi kufuatia janga la maambukizi ya virusi vya korona ambalo limeripotiwa katika mataifa mengi ulimwenguni. Uchunguzi unaonyesha kuwa japo kwa sasa kuna dawa kwenye maduka mengi ya kuuza dawa mjini huo, huenda hali hii ikawa tofauti siku chache zijazo. Wauza dawa wanasema kutokana na janga la korona haiwezekani kuendelea kupokea shehena za dawa kutoka mataifa kama vile Uchina na India, na hivyo huenda bei ya dawa ikapanda maradufu au dawa kukosekana kabisa.
Ilikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wetu, mpaka wengi wetu wengine wamedhurika, wengine wamegonjeka, wengine walituma daktari wakaja wakatibu wakaacha, lakini hii hali haikuwa hali sawa.
We were taken to Malindi cells. We were like 19 ladies, whereby we were put in a cell where you could only sit. You just sleep when you're seated.
My arms have my rashes here. My colleague has serious infections and injuries, are hugely swollen hands and deeply like infections.
Hatuna imani na yule DCIO wa hapa Malindi. Oh, yes. Na tunaomba serikali imwangalie na imwangalie vizuri sana. Ikiwezekana, kama inawezekana, maombi yetu atolewe hapa, apelekwe hata kama ni Mandera huko.
The court has clearly stated and has clearly seen the ill motive that was being expressed by the police system and the DCIO in particular. This one is a DCIO who brought suspects to court with an intention of rearresting one of them and charging him with murder.
Watu wamekuja hapa kutoka juzi mpaka leo wanalilia haki yao, na investor amekuja hapa miaka mingi yuko hapa, watu wanapata riziki zao, lakini unyanyasaji uko hapa kwa sababu ya macartels ndani ya Malindi wakiwatumia hawa viongozi ma DCIO na wanachini wao.